Ujumbe wetu leo unasema umeumbwa kuyajua na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Umeumbwa kuyajua na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Neno la msingi liko katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12 ambao unasema, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Katika ufafanuzi, mtu wa Mungu Mchungaji Chris anasema, nia ya Mungu si tu kwamba ujue mapenzi yake, bali kwamba usimame ukiwa mkamilifu na kuthibitika ndani yake. Uliumbwa kuishi katikati ya kusudi la Mungu kwa maisha yako, ukiwa unastawi na kutimiza mpango wake mtakatifu. Hatima iliyoandaliwa inatenda kazi ndani yako. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 29, Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, tafsiri ya Amplified inasema, kwa maana sisi tu kazi ya mikono ya Mungu, ufundi stadi wake, tulioumbwa upya katika Kristo Yesu, tuliozaliwa upya ili tupate kutenda yale matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyafanya, aliyoyapanga tangu awali kwa ajili yetu, tukitembea katika njia ambazo alitayarisha kabla ya wakati, ili tuenende humo tukiishi maisha mazuri aliyoyapangilia na aliyoyatayarisha ili tuyaishi. Kuna maisha ambayo yaliandaliwa na Mungu kwa ajili yako ili uishi na kufurahia. Ni maisha mazuri, maisha ya viwango vya juu katika Kristo. Ndio maana Paulo alimsifu Epafra ambaye alitia juhudi katika maombi kwa watakatifu wa Kolosai ili kwamba si tu wapate kuyafahamu bali pia wasimame wakamilifu na waliothibitika kabisa katika mapenzi ya Mungu. Hiyo ina maana kuunganika kabisa, kuthibitika na kutenda kazi ndani ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Mapenzi yake ni kwamba ufanikiwe, uwe na afya, utembee katika hekima, ulete nafsi za watu kwa Yesu, uishi katika haki na utawale maishani. Mapenzi yake yamefunuliwa katika neno lake. Unapotafakari neno na kufanya ushirika na Roho Mtakatifu, unaendana na mipango na makusudi ya Mungu na kuwezeshwa kutembea ipasavyo. Kupitia neno la Mungu na huduma ya Roho Mtakatifu, unafunzwa kujua na kutembea katika riziki za Mungu. Utambuzi wako huwa mwepesi zaidi na maamuzi yako huakisi maslahi na nia ya mbinguni. Hata sasa, tamka kuwa wewe ni mkamilifu na uliyethibitika katika mapenzi yote ya Mungu. Bwana Yesu alisema katika Mathayo sura ya 13 mstari wa 11 kwamba ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Thibitisha kwamba umejazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, ukizaa matunda katika kila kazi njema na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu. Fanya huu ndio ufahamu wako, maisha yako na ushuhuda wako. Haleluya! Ukiri, mimi ni bora na niliyekamilika katika mapenzi yote ya Mungu. Siri za ufalme zimefunuliwa rohoni mwangu. Ninatembea katika hekima ya kiungu, katika kusudi na ushindi. Ninakwenda sambamba na mpango wa Mungu na ninatimiza wito wangu kwa namna ya ubora kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amina. Haleluya. Basi masomo zaidi katika somo la leo yanatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10, Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Na Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 hadi wa 21. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana Yesu. Umeumbwa kuyajua na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ni maneno yenye nguvu na mamlaka kuu ambayo yanatoka katika Biblia. Mungu amesema, hakuna mtu wa bahati mbaya. Tumeumbwa kwa mpango kamili wa Mungu tuyajue mapenzi yake na kuyatenda mapenzi yake. Na utawasikia watu mara kadhaa wakisema, sisi binadamu bwana hatujakamilika, hakuna binadamu aliyekamilika. Sikiliza, huo ni uongo, ni uongo wa shetani kabisa. Mungu alipotuumba, alituumba kamili. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pale asema, natazama akaona vyema kamili, akafurahia uumbaji wake. Sasa mtu anakuambia hujakamilika. Biblia inasema kwamba sisi tumekamilika katika Kristo Yesu, na utukufu ule ambao Mungu ametupa ni ule ule ambao alikuwa amempa Kristo Yesu. Bwana Yesu katika ile Yohana sura ya 17, katika yale maombi yake marefu sana kabla hajaenda kusulubiwa, aliliombea kanisa. Akasema, Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa. Kwa hiyo sisi tunatembea katika mpango kamili wa Mungu. Ni tunatakiwa tu tupate kufahamu katika ufahamu wetu. Tuthibitishe tu kwamba tumejazwa maarifa ya Mungu katika hekima yote. Tuthibitishe katika maneno ya vinywa vyetu na katika nafsi zetu kwamba tuna ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kimungu, tunazaa matunda katika kila kazi njema na tunazidi sana katika maarifa ya Mungu. Haleluya! Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu, Roho wa kweli wa Mungu anakaa ndani yetu na amekuja kuishi ndani yetu kutufundisha kweli yote, na katika yeye hakuna atakaye kudanganya. Ukiambiwa kushoto unageuka, kwa kulia hapana. Neno la Mungu ndio msingi wetu na tunafurahia neno la Mungu kwa sababu ndilo ambalo liliwekwa kwetu ili tuweze kupangilia maisha yetu, tuishi maisha yaliyotayarishwa kabla. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 10. Maneno mazuri kabisa haya. Kwa hiyo dunia isikuchanganye. Mitandao ya kijamii watu wanaweka kila kitu wanachotaka. Mambo ya televisheni, mambo ya sinema nyingi, mambo mengi. Angalia ni kitu gani unalisha ufahamu wako. Angalia macho yako yanatazama kitu gani. Na Biblia inatuambia kwamba tugeuzwe nia zetu, ili tuweze kuyajua mapenzi kamili ya Mungu. Tukiyajua mapenzi kamili ya Mungu kupitia neno lake ambalo linakaa ndani yetu kwa wingi, basi tutatembea katika ule mpango wa Mungu ambao aliutayarisha kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Haleluya! Naam, karibu kwa Bwana Yesu kama bado hujampa maisha yako. Na katika kukukaribisha huku, basi sema sala hii. O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi. Na sasa katika kinywa changu na katika jina la Bwana Yesu ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii, nataka nikupe uhakika, nikuthibitishie kwamba Mungu Baba mpendwa, mkuu na mwenye uweza wote amekusikia na umeingia katika familia ya wana wa Mungu. Basi kama mtoto mchanga yatamani maziwa ya neno la Mungu lisiloghoshiwa, ili uweze kukulia neno hilo na uweze kuongezeka katika maarifa. Kuna kitabu kidogo tu hivi lakini kina maneno mazito mazuri kwa ajili ya kukua kwako kiroho, kinaitwa Kwa Kuwa Sasa Umezaliwa Mara ya Pili. Wasiliana nasi, kitakusaidia kujua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu.
Na kama tayari umekwisha kumpa Yesu maisha yako, oh Bwana Yesu maisha yako, basi ungana nasi kuwaenezea wengine habari njema za uzima wa milele. Tuandikie, tupigie, tumia nambari hii alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai aku